Anaweza. Yesu, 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 Yesu akuokoe. Wanadamu walikuacha, baba yako alikuacha, mama yako alikuacha. Yesu anaweza kutetea. Yesu tu, Yesu tu, Yesu.
We need to walk under your grace. Tunatamani kutembea tukiwa chini ya ulinzi wako wa kutosha. Malaika wako wako pamoja na sisi. Hema yako Baba isiondoke katika nyumba. Ninatangaza kukubalika. Ninatangaza kupenya tena. Ninatangaza kupenya. Tunaamini kuvuka. Tunaamini kufikia hatima. Master God, we worship you. Thank you, Jesus. Oh, my Father, we love you, Father. We praise you. We call upon your glory. We call upon your grace. We call upon your anointing. Thank you for your favor. Bwana uinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana nipandishe mbele nina nipandishe mbele nina Bwana inua mikono yako juu mahali umesimama, sema tu, Bwana Yesu, naja mbele zako, unisamehe dhambi na makosa ambayo nimetenda kwa kujua na kutojua.
Bwana Yesu, naja mbele zako, unisamehe dhambi na makosa bali nimetenda kwa kujua na kutojua.
Moyo wangu unakuhitaji wewe.
Moyo wangu unakuhitaji wewe.
Yesu, niguze tena.
Yesu, niguze tena.
Yesu, nibariki tena.
Yesu, nibariki tena.
Yesu, nifungue tena.
Yesu, nifungue tena.
Natamani kutembea na wewe.
Natamani kutembea na wewe.
Usinipite kwa hii safari.
Usinipite kwa hii safari.
Natamani uniguze tena.
Natamani uniguse tena.
Uniguze tena.
We give all the praises. Father, we believe in your favor. Father, we believe in your power. May you touch our life. May you touch our spirits. We need you more than ever. May your presence and your guidance be here. Lord, we thank you for your glory. Lord, we thank you for what you're doing. Lord, we thank you for the big message that you're releasing upon our life. Tumekungojea Mtakatifu, usikose kufika kwetu. Ile Ukristo iko saa hii ni Ukristo ambaye imelala. Ukristo wa saa hii hata si Ukristo, ni matakataka zingine zinafanyika saa hii. Na ujue kwamba wakati mtu ana mix anga, anga huwezi ukaimix. Huwezi ukaamka ukasema wacha nisijui. Kuna watu unapata wakiwa hata enda kwa nyumba zao. Hata nisema siku moja, chukua simu ya mtu uangalie zile wimbo amejaza kwa simu. Hazina mpango, hazina maana. Alafu unangoja Mungu atabariki kwa hii simu yako pesa ingie. Kutaingia tu vitu zingine mpaka ushangae, kwa sababu mix up ya watu imefanya Mungu amekaa mbali. Makanisani watu hawaponi kwa sababu kuna mix up. Mungu angekuwa anaachilia vitu vinaachiliwa, vinafanyika, miujiza inafanyika, lakini kuna kuwa na mix up kwa sababu watu wanakataa, wanafanya wafanye. Nilikuwa nasema Thursday, watu wengi wako na kasumba kamewaingia. Mtu anakaa hivi unakuta kwamba hata ukisema kwamba basi funga macho tuombe, yeye ndiye akawa anapanga vitabu, mwingine akawa anasongesha kiti, mwingine akawa anaangalia nani, mwingine sijui anapeana lollipop kwa mtoto, mwingine sijui anapeana sijui nini, mwingine sijui anatoka nje akawa anatembea. Hiyo spirit inafanya Mungu anakosa kuingia kwa kanisa. Lakini kama roho zetu zitakubali na kunyenyekea, imesema ikiwa watu wangu watakubali na kunyenyekea na kuziacha njia zao mbaya na kunifata mimi Mungu niliye mbinguni, anasema kwamba nitawasamee makosa yao yote, na nikisha wasamee, anasema kwamba nitabariki nchi yao. Oh, mimi naomba kwa leo Mungu akutembelee, abariki anga yako, abariki maisha yako, abariki nchi yako, abariki vitu vyako, kila ambacho kilikuwa kimekukataa, Mungu anakupatia kwa jina la Yesu Kristo. Mtu ainue mikono aseme fire, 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 fire in the name of.
Sema amen. Natamani tukae na wewe katika anga ya Mungu. Najua Mungu atakupigania. Sema amen. Basi nashukuru kwa sababu ya nafasi hiyo imekuweko. Pigia waimbaji makofi mazuri. Aha, pigia waombezi makofi mazuri. Haya, wewe kwa sababu umefanya kazi kubwa hapo, basi piga makofi mazuri sababu yako. Sema amen. Nina mambo kadhaa ambayo nitaongea ndio niingia katika ujumbe wangu ambao Mungu amenipatia. Wale watu, nianze na hiyo, wale watu ambao wanataka tuwe katika ibada ama katika ibada ya katikati, ni siku ya Thursday, ndio siku ya kufunguliwa. Mtu ni mgonjwa, mtu anahangaika. Unajua wewe shida yako uniletei hao. Unaona mtu hata kwa plot yenu anahangaika, ujue anashindwa afanye nini. Uniletei hao. Sasa wewe unakuja unapokea wewe, alafu hao wanabaki hawabebi kitu. Lakini ukawa mwepesi wa kuniletea hao, wewe utaona kile Mungu atafanya, kwa sababu Mungu hawezi akamwacha. Pengine utamsaidia. Mimi nashukuru kwa sababu wale watu wanaletanga watu. Unakaa hivi unakumbuka kuna mtu na mahali anaumia, wacha nimpeleke. Hata kuna wengine.